Mbunge wa jimbo la Lupembe wilayani Njombe. Kwanza uteuzi wa rais wa kuwaweka mawaziri katika nafasi tofauti na za mwanzo, baadhi ya mawaziri, sio jambo jipya na sio jambo la kushangaza. Mtu yeyote anavyoingia kwenye nafasi ya uongozi lazima kuna mambo angetamani kuyaweka vile yeye anavyoyaona. Kwa nadhani rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambacho anakifanya ni kujaribu kuona ni waziri gani anaweza kumsaidia vizuri kwenye eneo gani. Na rais wetu amezungumza wazi tu kwamba ana matarajio hawa mawaziri wamsaidie kazi ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo uteuzi wake ambao ameufanya, au tuseme mabadiliko madogo aliyoyafanya kwenye baraza la mawaziri, ni kuakisi dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwanza niseme jambo moja. Huyu rais aliyoko sasa hivi ni rais ambaye alikuwepo serikalini na ndio alikuwa mshauri mkubwa wa Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo hata hili baraza ambalo amerekebisha kidogo kwenye nafasi ni baraza ambalo na yeye kwa vyote vile alikuwa sehemu yake ya kuliunda. Na sio jambo la kushangaza, hata kama hayati Dr. Magufuli angekuwa hai, huenda pia naye angefanya mabadiliko hayo. Kwa hiyo kwenye utumishi wa serikali kufanya mabadiliko madogo ndani ya baraza ni jambo la kawaida. Haina maana kwamba hawa watu hawana uwezo au hawana sifa. Anachokifanya ni kuona waziri gani anaweza kumsaidia wapi kwa ubora zaidi. Na yeye pia alisema kwenye hotuba yake kwamba tangu hili baraza limeundwa halijapata muda wa kutosha wa kulipima kuona nani anaweza kufaa zaidi kwenye nafasi gani. Kwa nadhani ni muendelezo tu wa kujaribu kuona ni waziri gani akikaa wapi atamsaidia vizuri zaidi kwenye kuwatumikia wananchi. Kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni dhamira ya serikali ambayo amekuwemo kwa miaka 6 iliyopita. Alizungumza vizuri sana na alikuwa anamrifaa waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba hata wakati wa uhai wa Rais Magufuli, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu rais aliwahi kuzungumza mara kadhaa kwamba kuna baadhi ya mambo kwenye wizara ya TAMISEMI yalikuwa hayaendi vizuri. Alizungumza, ziko hotuba. Kwa makamu wa rais alikuwa anamkumbusha kwamba bado hajaridhishwa na baadhi ya mambo ndani ya wizara ya TAMISEMI. Na ndio maana ni kweli baada ya siku mbili baadaye aliamua kumpeleka kwenye wizara nyingine kuona pengine huko atafanya vizuri zaidi kuliko ilivyo kwenye TAMISEMI, kwenye yale ambayo pengine yeye kwake alidhani kwamba hayako sawa. Japo kwa ujumla wake Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo amefanya kazi kubwa sana kwenye wizara ya TAMISEMI. Unavyoona majengo yote ya hospitali nchini, zahanati, vituo vya afya, majengo ya halmashauri, ufanisi wa TARURA ni kazi ya wizara ya TAMISEMI. Kwa nadhani yeye pengine aliona kwa matarajio ya serikali yake yako baadhi ya mambo pengine yangeenda vizuri zaidi kama ufanisi ungekuwa bora zaidi. Ndio maana ameamua kumtoa pale sasa na kumpeleka kwenye ofisi ya makamu wa rais.
Turudi sasa kwenye swala la uongozi.
Ndio.
Wewe mwenyewe ni muumini mzuri wa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Sasa tumeona kuna baadhi ya viongozi ambao akishushwa au akiteuliwa kwa nafasi fulani, kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. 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 Ndio.
Hii inaashiria nini?
Kwanza niseme nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Na kati ya msingi wa demokrasia ni watu kuwa huru kutoa maoni yao na hisia zao. Maoni yao kuna wakati yanaweza kuwa sahihi au wakati ni mtazamo ambao sio sahihi, lakini ni maoni ya wananchi. Ni kweli katika mtazamo wa kawaida wa wananchi wetu, wanakuwa na matarajio fulani. Kwa wako watu wanakuwa na mashaka na mabadiliko ya wizara au mabadiliko ya mtu fulani kupandishwa cheo ama kushushwa cheo au kuhamishwa wizara, ni maoni ya kawaida. Lakini mwisho wa siku maoni ya wananchi yatapata ukweli kwa kuona matendo halisi ya viongozi ambao wameteuliwa. Lakini pia kuna wakati mwingine ukiwa kiongozi wa hali ya juu au ukiwa kiongozi katika level ya juu, sawa, unaweza ukashushwa cheo, sio kwa sababu huna uwezo au huna sifa. Vyombo vina kazi zake nyingi za kufanya. Nitakupatia mifano michache. Mfano Huyu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa amewahi kutolewa kwenye kitengo cha TAKUKURU kwenda kuwa rasi wa mkoa. Leo ni mkurugenzi mkuu wa taifa wa usalama wa taifa. Huyu mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali aliwahi kutolewa TRA akapelekwa kuwa rasi wa mkoa wa Njombe. Baadaye ameteuliwa kuwa mkaguzi mkuu na mdhibiti wa serikali. Kwa hiyo mabadiliko kwenye serikali hayamaanishi kwamba mtu fulani ni mtovu wa nidhamu, sio mwadilifu au ana sifa. Hapana. Kwa maoni haya wananchi ni ile hofu tu, lakini mimi kama mbunge na kama kiongozi sioni kama kuna jambo la kushangaza. Ni jambo la kawaida. Hizi nafasi za umma, unaweza kuwekwa nafasi yoyote kwa wakati fulani. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni amiri jeshi mkuu wa nchi na ni mkuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwenye michakato ya uteuzi wa viongozi wa kiserikali kuna michakato mingi inafanyika ambayo watu wengi ni ngumu sana kufahamu. Kwa hiyo vyombo vya kiserikali hadi kumpendekeza mtu kwenye nafasi fulani wanakuwa na taarifa nyingi kuliko wananchi waliopo kwenye mitandao ya kijamii. Na ndio maana waziri wa mambo ya nje, na rais amesema juzi, ni mtu amekulia maisha yake mengi kwenye wizara ya mambo ya nje. Anaijua ile wizara vizuri sana. Sasa ni nani anaweza kuwa na ufahamu zaidi ya uteuzi wa rais kuliko rais mwenyewe? Kwa mimi nadhani wananchi wawe watulivu, wawape wateule wa rais nafasi, watawapima kwa kazi na matokeo. Mimi nadhani hilo ndio jambo la msingi. Watawapima kwa kazi na matokeo. Kwa vile kiongozi anavyoweza kuwa anaonekana, anavyokuwa mchangamfu, sio sifa za uongozi. Na ndio maana mimi pia nimesema mara kadhaa kwamba masuala ya mtu yukoje, jinsia na kadhalika, sio sifa za uongozi wa kiongozi wa umma. Ziko sababu nyingi za kufanya mtu awe ni kiongozi wa umma. Ni kweli katika maoni ya jumla ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa ushauri au maoni binafsi kwamba unapokuwa waziri, of course ni ushauri kwa watu wote, unapokuwa waziri kwenye serikali, sifa ya kwanza ni kuwa mbunge. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya waziri ni mbunge. Kuwa waziri ni cheo cha pili baada ya kuwa mbunge. Alisema jambo lenye uhalisia sana kwamba mawaziri watambue wanapokuwa ndani ya serikali kama mawaziri, wafahamu wao ni wabunge. Na uwaziri huwezi kuomba. Uwaziri sio kazi uliyoomba kwenda kufanya bungeni. Uwaziri unapewa kwa maoni ya Mheshimiwa Rais. Na anaweza kuona unafaa leo, akaona kesho nafaa mtu mwingine kwenye hiyo nafasi. Au sio lazima wewe ukawa waziri miaka yote. Nchi ina wananchi wengi sana, ina wabunge wengi. Tuko wabunge zaidi ya 300 mle ndani. Kwa rais anaweza kumteua yeyote wakati wowote, na wabunge wote wana sifa za kuwa ni mawaziri ndani ya serikali. Kwa ndio maana alikuwa anawaambia kwamba isije kutokea kati ya mawaziri wakajisahau, wakadhani kwamba mawaziri wao ni bora kuliko wabunge. Ni ushauri mzuri ambao viongozi wote nadhani wataendelea kuishi na kuona kuenzi kwenye utumishi wao wa umma. Kweli rais alisema hilo katika kuzungumza kwamba ni vizuri watu kutengeneza rekodi. Nadhani rais alikuwa anasema jambo kubwa sana kwamba unapokuwa kiongozi kwenye nafasi fulani ni vizuri kutengeneza rekodi. Na bila shaka alikuwa anaongelea kutengeneza rekodi nzuri. Bahati mbaya sana kwenye uteuzi aliofanya juzi hakuna mtu ambaye hajamteua. Kwa hiyo siwezi kusemea juzi labda kama pana mtu kati ya wale mawaziri ana rekodi mbaya. Wale mawaziri alichofanya tu ni kuwabadilisha wizara baadhi yao. Na huwezi kuwa waziri kama huna rekodi nzuri kwa viwango vyote. Kwa mimi naamini mawaziri waliopo wote wana rekodi nzuri, ila alikuwa anawapa tahadhari kwamba wasipotengeneza rekodi nzuri kwenye utumishi wao haitashangaza kwamba hataendelea kufanya nao kazi. Na ndio maana alisema katika hotuba yake moja kwamba mtu anayekwapua fedha ya umma yeye anamuona sio mwenzetu kwenye utumishi wa umma. Lakini pia akasema atawapima mawaziri kwenye serikali yake kwa kipimo cha mabega. Ndio kauli ile ile aliyoongea Mheshimiwa Spika. Kupandisha mabega maana yake ni kujikweza.
Kuto kushughulika na shida za watu na kudhani kwamba kwa waziri basi wewe umeshafika. Kwa rais ana maana kwamba anatoa wito kwa mawaziri na of course kwa viongozi wote wa umma wakati wote kufanya kazi kama watumishi wa umma badala ya kufanya kazi kama mabwana wanaotumikiwa na wananchi. Kumekuwa na mjadala mingi kwa wananchi na kwenye mitandao ya kijamii wakimzungumzia rais na kazi yake ambayo ameanza kuifanya, na wengi wameonekana kwa wazi kwamba wameridhika sana. Na mimi niseme kitu kwamba ukitazama uteuzi wa Mheshimiwa Rais, kuanzia uteuzi wa makamu wake wa rais, kurekebisha au kuliboresha baraza lake la mawaziri, inatoa picha halisi ya dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuipeleka nchi yetu mbele. Na mimi niseme tu, ni vizuri wananchi wa Tanzania tusijadili uongozi katika msingi wa jinsia. Hakuna uhusiano kati ya jinsia na uongozi wa umma. Uongozi wa umma unapimwa katika sifa, unapimwa katika uzoefu. Na kwa hiyo Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasimama kama rais sio kwa sababu ana jinsia fulani, ni kwa sababu ana sifa, ana uwezo na ana uzoefu wa kutumikia nchi yetu. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uzoefu wake wa rekodi ya kazi ambazo amezifanya, ana sifa nyingi kuwazidi wanawake wengi na kuwazidi wanaume wengi waliopo nchini. Lakini pia inawezekana wako wanawake na wanaume wengi ambao wana sifa sawa na yeye, lakini kama alivyowahi kusema mara kadhaa, uongozi unapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imempendeza Mungu na wakati huu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliongoze taifa katika wakati huu mgumu, na mimi naamini atatupeleka mbele salama.